Kitumbua cha magavana na wabunge waliohiari kulitema chungwa na kushabikia chama kipya cha Jubilee huenda kimeingia mchanga. Kamati ya nidhamu ya chama cha ODM imewapa muda wa siku 7 wabunge 10, magavana wawili na naibu gavana mmoja kutoa sababu za kuridhisha ili wasitimuliwe baada ya kutangaza hadharani kuwa wamevua sare ya chungwa na kuabiri gari jipya la kisiasa la Jubilee lililozinduliwa majuma mawili yaliyopita. Wanaolengwa ni gavana wa Marsabit Ukur Yatani, mwenzake wa Kwale Salim Mvurya na naibu gavana wa Kisii Joash Maangi. Wabunge wanaolengwa na mjeledi wa chungwa ni Zainab Chidzuga wa Kwale, Steve Kariuki wa Mathare, Gideon Mung'aro wa Kilifi Kaskazini, jirani yake Mustafa Eid, wabunge wawili kutoka kaunti ya Meru Mpuru Aburi na Kubai Iringo, Isaac Mwaura aliyeteuliwa kuwawakilisha watu walio na ulemavu, James Rege wa Karachuonyo, Samuel Arama wa Nakuru mjini Magharibi na John Waluke wa Sirisia. Kulingana na kamati hiyo ya ODM, wanachama wake waliojitoa kimasomaso na kuhamia Jubilee walikiuka vipengee vya sheria ya vyama vya kisiasa ambavyo havimruhusu mtu kuwa mwanachama wa zaidi ya chama kimoja cha kisiasa kwa wakati mmoja. Sheria hiyo pia ikitoa msururu wa matukio ambayo yanaweza kutumika kumfurusha mtu kutoka chama, ikiwa ni pamoja na kushabikia kubuniwa kwa chama kingine au kupigia debe mikakati na ajenda za vyama vingine. Zogo kuu la ODM ni kuwa wabunge hao na magavana walishiriki peupe katika zoezi nzima la kubuniwa kwa chama cha Jubilee, vyama vya Wiper na Ford Kenya vikitoa makataa sawa kwa wabunge wake waliohamia Jubilee.
Wakigura waambie wagure kabisa. Huko si kugura, huko ni uoga, huko ni unafiki. Tuleteni fulana zetu, alafu sisi sasa mwe mkatafute fulana nyingine, muvae nyekundu, muvae ile ya Ruto ile inaitwa yellow ile. Wajua Ruto ni stripe tu katika ile red.
Iwapo vyama vya ODM, Wiper na Ford Kenya vitaamua kuwatimua wanachama wake waasi na kumwandikia msajili wa vyama vya kisiasa ayaondoe majina yao kwenye sajili za wanachama, basi wabunge hao na magavana watavipoteza viti vyao na chaguzi ndogo 40 kuandaliwa. Hata hivyo, wabunge na magavana wanaotishiwa kutolewa nyama mdomoni wanaweza kuwasilisha hoja katika jopo la kutatua migogoro katika vyama vya kisiasa ili kupinga kufurushwa kwao, na iwapo hawataridhika na maamuzi yake, wanaweza kuwasilisha kesi katika mahakama kuu. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.